Ingawa najua nina muda mfupi. Umekuwa unafanya kazi kubwa ya kutusaidia kupata maendeleo. Lakini mara nyingi umekuwa pia unasema kwamba maendeleo haya yameongeza vitendo vya hujuma na mabeberu. Kila unapofanya jitihada ya kuifanya nchi hii ipige hatua, na wao wanakesha kurudisha nyuma. Baada ya hatua walizochukua za kuondoa ubadhirifu wa fedha na matumizi yasiyofaa na ukusanyaji mzuri wa mapato, sehemu moja ambayo Mheshimiwa Rais umeamua kuwekeza ili nchi yetu ipige maendeleo ni kulifufua shirika la ndege la Air Tanzania kwa kununua ndege. Na hizi ndege, Mheshimiwa Rais, zinanunuliwa kwa fedha ambayo pia ingeweza kuwa na mahitaji mengine, lakini fedha hii ni muhimu ili tuimarishe utalii, ili tuongeze fedha. Lakini juzi limetokea jambo la kusikitisha ambalo ni vyema pia Watanzania walielewe jinsi ambavyo hujuma za kibeberu zinafanyika kurudisha nyuma kasi ya maendeleo yetu ambayo Mheshimiwa Rais anaisimamia. Tena kwa mara ya tatu, ndege ambayo ilikuwa ifike Tanzania imekamatwa Canada na kesi iko mahakamani. Na aliyefanya hivyo, Mheshimiwa Rais, ni mtu yule yule ambaye alikamata ndege yetu Afrika ya Kusini, tukaenda mahakamani tukamshinda, amekata rufaa Mheshimiwa Rais, na wiki iliyopita ameshindwa tena rufaa Afrika ya Kusini. Huyo huyo sasa amekimbilia Canada, amekamata ndege ya Bombardier Q400 ambayo ilikuwa ifike nchini. Na jambo linalosikitisha, ndege kutoka Marekani Dreamliner mbili hazikushikwa, zimefika. Lakini kila ndege inapotakiwa kuondoka Canada tunashangaa hao watu, hao matapeli wanajuaje na ndege zinakwenda kukamatwa. Jana nilichukua hatua ya kumuita balozi wa Canada hapa nchini na alifika Dodoma. Na ndio maana Mheshimiwa Rais mchana hukuniona kwenye shughuli hizo, kwa sababu tulikuwa na mazungumzo yake naye marefu. Nimemwambia kinaga ubaga, bila kupepesa macho, bila tashwishwi, kwamba hatufurahishi kabisa kwa tabia na vitendo hivi vya kila ndege yetu inapotakiwa kuondoka Canada kurudi Tanzania inakamatwa. Na nimemwambia sio tu kwamba tunasikitika, lakini tumekasirika. Na kwa maana hiyo tunafikiri, Mheshimiwa Rais, kukushauri kama Canada inaendelea kuruhusu vitu kama hivyo, sio wao peke yao wanaotengeneza ndege. Kufanya makosa kwenda kununua ndege Canada, ziko nchi nyingine, hata Brazil wanatengeneza ndege. Lakini Mheshimiwa Rais, pamoja na hatua ya kumuita balozi na kumweleza jana hapa Dodoma, tumechukua hatua nyingine, Mheshimiwa Rais, ya kuhakikisha jambo hili tunalisimamia kwa haraka. Tayari tumekwisha kupata wanasheria kule Canada, na ninavyozungumza jana, hatua zote za kimahakama za sisi kutetea haki yetu kwa kuzingatia kwamba mtu huyu tumemshinda Afrika ya Kusini kwenye kesi ya awali ya msingi na kwenye rufaa. Tunaamini jambo hili sisi, hoja yetu kubwa ni kuwaeleza mahakama za Canada kwamba mtu huyu ni vexatious, anafanya forum shopping. Jambo hilo hilo amekwenda kwenye mahakama za nchi nyingine ameshindwa, na ile ni judgment in rem, sio judgment in person. Vijana wetu, Mheshimiwa Rais, wanafanya hivyo, na ninavyozungumza hivi maandalizi pia wanasheria wetu pamoja na katibu mkuu wa uchukuzi kuondoka nchini kwenda Canada kuungana na wanasheria wale ili kuhakikisha tunatetea na hiyo ndege irudi. Mheshimiwa Rais, zimekamilika.